The Venoms imewekwa diagonal pass ndani huku mpira ambao unapita kwenye nafasi ya box huku nafasi kwa Vipers, mpira ambao unakosekana. Jaza mpira kabu ndani huku anapangwa golikipa Liban Mohamed. Nicolas Mwere wanapanda The Venoms Vipers, pasi moja ndani elekezi, ni nafasi ya kucheza, maamuzi yatoa faida kwamba ni madhambi ambayo ameyatenda mlinzi wakati Mensa Richard. Ilikuwa ni eneo la kucheza ambao alikontrol mpira vizuri sana nyota Gusto. Namuona Faruku Miya, Faruku Miya aliyekwambia kwamba fimbo ya mbali haiwi nyoka amekudanganya brother. Atomic bomb, mkuki mmoja wa moto sana kutokea masafa marefu. Faruku Miya, nyota kuchungwa zaidi, anamnyanyua Denis Lavanya, kocha mkuu wa Vipers. Wanapata bao la ufunguzi, bao maridadi kabisa. Golikipa wakati Ulibade Mohamed hakuna cha kufanya, akaenda kudakia kwa macho tu, mkwaju mmoja wa moto, bonge moja la bao katika mpira kutenga. Wanagusa, wanaachia, wanaondoka zao. Ashraf Mandela kwenye nafasi, Ashraf Mandela watiza ukuta huku, wanakuja penyeza pasi moja kwa nafasi kwa Odel ndani ya box, ampunguza mtu huku Vidate kule, baada ya kurejea jaza kona kubwa huku, nafasi Eda jaza cross moja ndani huku, nafasi pia umepita. CECAFA Kagame Cup unaosikiliza pia kupitia UFM Radio. Makosa Faruku Miya, Faruku Miya off target sana. Esoma Manuel leo kuna pasi nzuri sana ile kwenye nafasi. Oho, makosa nafasi kwa Garden, anateleza huku bado cross mpira ambao unakuwa ni goal kick. Lakini jawa faida, wanachukua tena mpira Vipers, wanakuja upya. Odili, Odili kwenye space, Odili, Odili, nafasi kwa Venom kwenye nafasi kule namna gani? Faruku Miya, siku zote monja asali huwa onji mara moja. Faruku Miya anaendelea kuwakaanga Garde Republicaine na quality ambayo yupo nayo ndiyo ambayo inachomoza zaidi hapa kiwanjani. Anaamua mechi anavyotaka yeye, kazi ambayo ilianza Odil, kiungo kutokea upande wa kushoto, dribble kwenye space, mpira kwanza ambao ulishindikana, lakini mpira wa pili ukamkuta Faruku Miya. Tazama composure, utulivu na utu kwenye box, akaenda kupasia mpira kwenye kamba, wala sio shuti, ni kwenda kupasia tu ule mpira kwenye kamba na Faruku Miya, lakini ilikuwa ni onside kwa mujibu wa picha za marejeo. Nahodha Arafati Usama kwenye control, Ashraf Mandela kwenye nafasi, vipasi ndani kwa Faruku Miya, anakataza mpira ndani kule, namna gani? Chupo chupo na baki salama. Odil, Odil tena, Odil kwenye box, Odil vipasi ndani kule, mpira ambao unapita bila kupingwa, kuna kufanya clearance. Oho, haya ni mmoja dhidi ya mmoja, ameongezeka Vipers na odha atakuwaje mbele yake? Wapo watu wawili. Mtanange huko na kipindi cha kwanza, Faruku Miya kwenye control, tengo ile mpira kwa Nicolas Mwere, ameugawa kwa Odil, Odil kwenye nafasi, Odil nafasi ndani kwa Watambala, Karimu Watambala, we Karimu Watambala, unapokula na wakubwa siku zote wewe ishia kula wali, nyama waachie wao, ndicho ambacho wanaambiwa Garde Republicaine kutokea Djibouti. Wamekuja kwenye show za watu wazima, wanapaswa kuwaweka watoto nyumbani walale. Karimu Watambala, Watambala we kutokea nchini Uganda anaandika bao la tatu kwa upande wa Vipers. Kazi moja nzuri ikianza na Odil, winga upande wa kushoto, chekesha mpira nzuri akaweka Vipers. Karimu Watambala kwenye nafasi nzuri, akaenda kukocha ile mpira kwenye nafasi na kuandika bao la tatu. The Venoms Vipers wanapata bao la tatu na kumaliza kipindi cha kwanza kwa uongozi mkubwa kabisa Kwa upande wa kushoto. Naam, kandanda imeanza, kipindi cha pili kimeanza, safari ya kumaliza 45 za kipindi cha pili. Kipindi cha pili kimeanza na kasi. Watambala nyosha msuli kule, mpira ambao unakwenda kutoka nje. Fanya kazi kubwa sana nyota Gusto vipasi ndani kule, amekwenda kukaa imara. Mwere jaza cross ndani huku, nafasi unabamba bado Osama Arafat vipas Faruku Miya kwenye control kwenye box. Faruku Miya ametolewa kwenye njia, bado Faruku Miya huku kwenye nafasi kumtafuta Osama Arafat. Fanya kazi kubwa sana mlinda mlango Mlongo kwenye nafasi ndani huku na ndani ya box, nafasi kwa Vipers ana kwenye nafasi ya kucheza shuti kali ndani kule, mpira ambao unapita vyema kwa Nicolas Mwere. Sasa anapanda Vipers, jaza cross ndani huku, mpira unapita unazuiliwa, hajaweza kuondoka. Namna gani huku hajaweza kuelewana vizuri, cha mtu chini Sibomana jaza cross ndani huku, nafasi imekuwa mpira kwanza, Mbugi kwenye box, anatoka nje, chupo ni mpira kwani Boko ule Sibomana Patrick wanakuja Mohamed Ali, Mohamed Karisa kwa mali nakapewa Milton Karisa, eka pasi moja ndani huku, nafasi Benko ameacha mpira kwenye nafasi Yunus kwa Milton Karisa. Karisa pasi moja ndani huku, lakini jawa na faida, amepoka mali. Naam, dakika 90 kamilifu, kocha Denis Lavagne wa Ufaransa, kocha mkuu kwa upande wa Vipers Sports Club, The Venoms Vipers kutoka nchini Uganda ndio ambao wana lamba alama tatu muhimu katika karata ya kwanza, mchezo wa kwanza wa CECAFA Kagame Cup mwaka 2026, ikiwa ni toleo la 48 katika mashindano haya. Ni mechi nzuri katika uwanja wa Amahoro Stadium, Kigali, Rwanda. Karata ya kwanza tukishuhudia Vipers ya Uganda 3, Garde Republicaine ya Djibouti 0. Ulikuwa nami Leonard Musekula, mwambo wa juu kutokea Misenyi, Kidinja, Kagera. Bye bye.